Mabingwa wa ligi kuu nchini 2008 Mathare United wanakumbana na mawimbi ambayo yanawayumbisha zaidi msimu huu katika soka la ligi kuu nchini. Dau la vijana wa mabanda lilianza kwenda mrama mwanzo wa msimu huu kufuatia utata wa upeperushaji mechi na mdhamini wa ligi kuu, hali ambayo iliwaweka katika shinikizo la mrundikano wa mechi.
Tulianza league late, game sita baadaye watu washaenda, na from there tumejaribu ile tunaweza, hatujaweza kutoka hapo chini.
Mambo hayajakuwa mazuri kwao, kichapo cha mbwa kikiwa kawaida. Sare ni hadi watoe jasho na ushindi ukisalia kuwa bahati ya mtende.
Nasema kuna mpira ni a funny game kwa sababu kuna zile game kama FC Leopard watu walikuwa wamejua tutashindwa, tukashinda. Game kama tuseme example team kama Bidco, team kama Kakamega Homeboyz, ni team tuza ng'ang'ana nazo. Juu timu kubwa hapa Kenya ni timu kadhaa. Timu kama Tusker ni one of the champions, walikuwa wamejua tutafungwa, tumepiga draw. So mpira tu saa zingine hatuwezi laumu watu wa mbele, hatuwezi laumu watu wa nyuma, ni saa zingine mpira tunaingia inakataa. Tunakataa kufunga chances zetu na maopponent wanafunga zao. Pia kuna games yetu tumekubali tumefunga zetu, maopponent wakakomboa. So nasema tumekuwa season ya bahati mbaya kulingana na kila kitu imekuwa ikifanyika, kila kitu imeenda pande yetu.
Hali hii ililazimu usimamizi wa Mathare United ukiongozwa na mwenyekiti Bob Munro kubadili kocha, kimpiga kalamu Salim Ali na kumpa nafasi Frank Ouna. Licha ya kumpa Ouna mikoba, useremala wake upo katika ratili ambayo uzani wa kushuka daraja unaonekana kuwa mzito zaidi ya ule wa kusalia.
About kubadilisha macoach, hizi vitu zinafanyika mpaka huko nje. Kuna macoach kama Zidane wamechukua ligi na bado wanabadilishwa. Kwa hivyo hiyo ni management wanajua kwa nini. Saa zingine inaweza kuwa kiwanjani vitu ziko sawa, lakini kwa ofisi labda kocha wasikizane.
Wikendi hii wanashuka ugani Ruaraka dhidi ya Sofapaka, mechi ambayo wanahitaji alama zote tatu.
Jao ni Sofapaka na tumewasha mpira game sita na kiangalia Vihiga wameshatuacha point 5. So kile imefika sana kwa kila game sasa, kila tupambane kila game tupate point 3. Sofapaka ni timu kubwa, ni timu nzito na wachezaji wazuri. But sasa pale imefika tuko kwa mlima. So lazima tupande mlima. Tusipopanda mlima itabaki tumeteremka.
Mathare wanapurura mkia katika jedwali la ligi kuu nchini na alama 15 ambazo wamevuna kutoka kwa ushindi wa mechi tatu na sare sita. Wakiwa baadhi tu ya mibabe mikubwa wa soka nchini, Mathare United wametangaza onyo kwamba mechi sita zilizosalia kwao itakuwa kufa dereva kufa makanga, kwani hawatasaza chochote wala lolote kuona kwamba wanashuka, lao likiwa kuona kwamba wanatoa ushindi katika hizi mechi zote kujihakikishia nafasi katika ligi kuu ya soka nchini msimu ujao.
Si wenyewe hapa tunajua ndani ni mbaya. Tuang'ang'ana vile tunaweza tutoke. Kesho Saturday tutakuwa kiwanja. Tunaweza cheza game ya Saturday. Bahati mbaya tufungwe. Imaanishi hizo tano zimeisha. Tunaweza cheza hizi moja tushinde mbili, ya tatu tufungwe. Lakini we'll go down fighting. But vile tunajaribu tutaka timu ibaki. Kwa sababu kuna kijana kwa mtaani anataka kuchezea Mathare na tuwezi furahia tulikuja kwa Mathare tukapeleka kwa ligi ya chini. So tutajaribu vile tunaweza.